Hatujakatazwa sisi kwenda kwa binadamu kutaka msaada ambayo yeye ataweza kunisaidia. Bwana Muhammad, nimekuja kidogo napungukiwa na chumvi, saidia mimi, unayo? Atanipa, aweza kunipa chumvi. Lakini Sheikh Muhammad, nimekuja mimi sizai miaka 10, nitaka huyu aweza kunipa mimi mtoto. Sasa ikiwa sisi tumeambiwa mwenye kutakiwa msaada ni Mungu na kuombwa ni Mungu, niendapo kumuomba huyu Muhammad mimi nimemfanya Mungu, sijamfanya Mungu? Ndio ushirikina. Sasa ukiambiwa mtu uenda kwa mchawi ni mushrik, labda ulikuwa huelewi, nitaka uelewe leo. Umekwenda kumfanya ule mchawi sawa na Mungu, na kumfanya mtu sawa na Mungu ndio kushirikisha. Maana ya shirki ni kuweka vitu viwili kwa pamoja. Mimi na huyu Muhammad kwenye hii chupa shirika, bi maana yeye ahusika nao na mimi nahusika nao, mimi na yeye tumekuwa washirika kwenye hii chupa moja. Sasa Mungu katika ibada mpeke yake. Wewe ukaenda kwa mchawi kumuomba wakati hafai kuomba, umemfanya Mungu na mchawi wote wako sawa, ndio ikaitwa ushirikina. Na dhambi ya shirka haina msamaha, kesho ukifa nayo ni jahannam ala tul. Ndio Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema, wa annahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Yoyote mwenye kumshirikisha Mungu kisha ukafa bila kutubia, huyu mtu Mungu amemharamishia pepo, haingii. Heri ufe na madhambi mengine, Mungu aweza kukusamehe kesho, lakini ukifa wewe mchawi ndio kwako jahannam. Tumeelewana sasa? Mmeona hatari yake eh? Kwa hivyo hili neno la ilaha illallah yataka tulielewe kwanza. Ndio nikawaambia wale Makureshi walilikataa kwa sababu walifahamu, sisi hatukubali. Maanake tukisema hivyo sisi tushawakanusha miungu yetu, lakini sisi tumelikubali na hatukufahamu. Ndio maana tunasema la ilaha illallah, kisha tunaenda kuyafanya mambo kinyume na la ilaha illallah. Sasa mmenielewa vizuri eh? Kama kuna mtu hajaelewa niambie, nitarejelea tena hata kama mara 10, bora muelewe tu. Mmefahamu? Je, wanawake wa Kiislamu leo wenda kwa wachawi hawendi? Ni udhaifu wa imani na kwamba haelewi maana ya la ilaha illallah. Wewe unaposema la ilaha illallah, manake hakuna Mungu mwenye kunisaidia, hakuna Mungu anayeweza kuniitikia, hakuna Mungu mwenye kudhuru, hakuna Mungu mwenye kunufaisha, hakuna Mungu mwenye kunyima, hakuna Mungu isipokuwa ni Allah azza wa jalla. Sasa ukienda kwa mchawi, ushamwambia mchawi, na wewe waweza kunisaidia, na wewe waweza kunidhuru, na wewe waweza kuninufaisha, na wewe waweza kunifanya tajiri, na wewe waweza kunifanya. Ushirikina ni upi? Huo ndio ushirikina. Sasa mtakwenda tena kwa wachawi? Msifikiri ninaambiwa nyinyi mwenda kwa wachawi, nazungumza wanawake wote duniani. Maana kati ya wanaume na kila wanaume wana madhambi yao na wanawake wana madhambi yao. Wanawake madhambi yao mengi kwenda kwa wachawi, kusengenya, sio? Na udaku, usabasi. Na wanaume na madhambi yao sana nini? Kutesa wanawake, sio? Na nyumba ndogo. Yeye yuwafa tabani, mke wa kwanza na watoto 9, watoto hawasomi shule vizuri, chakula hana chakula, nyumba daiwa nini, ankwenda kuongeza sunna hii, kuongeza mke wa pili. Si mweze huwa kwanza, sio kwanza umweze huwa kwanza, ale vizuri, avae vizuri, umfurahishe, zimezidi sasa, aenda kuongeza na mwingine. Yule murtah akwambia hata habari sina, madamu niangalia vizuri watoto wangu wasoma, huku taabani, wewe enda kuongeza kwingine kule. Ukiulizwa nini, sunna, yani wewe sunna nini tu, ndio shida yenu. Lakini wanawake nao mashallah, kwa kwenda kwa wachawi number 1, kitu kidogo sasa. Lakini baina yetu sisi na yenu makubwa zaidi ni yapi? Lazima mkubali hivyo, kwa sababu hakuna dhambi iweza kufananishwa na ushirikina. Ushirikina ni ukafiri, ni shirki. Si nyinyi, ukisema nyinyi sikwambii wewe, lakini wanawake wengi, si wale sizungumzi Kenya peke yake, na dunia nzima, wapenda kitu kidogo atakwenda kumchawi. Unajua kama nini sasa? Haya, ataka mumewe ampende pia, hilo atakwenda kumchawi. Badala ajitahidi afanye ile wenyewe sema sihrul halal, uchawi halali, bi maana ajipambe vizuri, atengeneze tabia zake, mke mume akiwa nyumbani amepika vizuri, akae mavae vizuri, ajipendekeze. Atakwenda kwa mchawi, amwambie mchawi, haya aenda akapeleke sio nini, nataka unifanyie yule asione mtu atoke. Mara ukimfanya hivyo sasa amezidi, amekuwa nkugandama, hata kazi hatakwenda, asubuhi yuko jikoni, uingia hapo chooni yupo mpaka wajuta, warudi tena kwa yule mchawi, mwambie shekhe amezidi. Mwambie sio niambia bwana. Sasa anaambia sasa subiri mpaka expire, itachukua mwaka mzima hii, vumilia tu. Huo ni ushirikina. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo kusoma itakufahamisha wewe kwanza imani yako, Fa'lam, Mungu asema jua kwanza ya kwamba hapana mola afaaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ujue hii tauhid, mambo gani ukiyafanya yatakufanya uwe kafiri, ujue yote hayo ni mpaka mkae musome. Ibada, nguzo ya pili si ni swala. Swala huwezi ukaiswali kama hujui. Mimi hata nikataka kuwafanyia mtihani hapa, niseme niwafanyie mtihani wa swala, mimi najua kuna wengi watafeli hapa. Niwafanyie mtihani wa swala, niwafanyie mtihani wa swala, atakayekosa sasa ndio naja hapo kuambia lazima tusome, lazima tusome, tujue ibada zetu, tujue tutaswali vipi, tujue ni makosa gani ambayo tukiyafanya tutaharibu swala. Swala ina nguzo, swala ina masharti, masharti yanakuwa kabla ya swala, nguzo zinakuwa ndani ya swala. Swala kuna arkana ambayo ni nguzo na kuna wajibat, ibada ya kipekee ambayo wajibat na arkani zinakuwa ibada zote nyingine. Ukisema wajib manake ndio rukun, lakini swala ukisema rukun ni nyingine, ukisema wajib ni nyingine. Lazima tutofautishe pia, uzijue. Ndani ya swala kuna sunan ambazo labda ukiziwacha haiharibu swala yako, lakini kuna ukizifanya utapata ajir, na kuna mambo ukiyaacha swala imeshaharibika, na kuna mambo ukiyafanya swala imeshaharibika. Yote haya yatakiwa tuyajue. Mimi nitauliza moja tu ambayo nguzo zake si nyingi, ni tano peke yake. Sharti za swala. Kwanza nataka mtu anieleze tofauti ya sharti na nguzo. Sharti ni nini? Kabla hujaniambia nini na nini na nini, unieleze tu ukisema sharti yamaanisha nini? Bismillah. Huo ndio mtihani wa leo. Jambo ibada ambayo kutoka muzalio nyinyi mwaifanya. Mtihani mdogo tu huu. Kabla hatujaeleza sharti ziko ngapi na labda ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, nataka kuelewa ile kalima, lile neno tu. Ukisema sharti huwa umemaanisha nini? La, la, si sawa. Na kuwa lazima inaweza kuwa ni lazima, lakini katika istilah haitafsiriwi hivyo. Naam, naam, tayeb, ndiyo. Kwa hiyo sharti ni yale mambo ambayo bila ya kupatikana haya mambo, hilo litakalo unataka kulifanya halifanyiki. Sasa mmeelewa? Mimi nitaka kujua hizo sharti za swala. Kwa hiyo ina maana hayo mambo hayako ndani ya swala, yako nje ya swala. Haya, niambieni mambo gani haya? La kwanza, mtu anyoshe mkono, asiseme mpaka anyoshe mkono, na hakuna zawadi, msinifilisishe bure. Naam, kutawadha. Sharti ya kwanza ni hiyo, kwamba lazima taratibuni moja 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 moja. Kutawadha, kutia nia, kuelekea kibla. Ngapi hizo? Aha. Ndio kuwa tahara, ndio hiyo kutawadha. Wewe huwezi kutawadha, lazima uwe tahara. Kujistiri, aha. Kuingia kwa wakati, aha. La, sasa hiyo ni nguzo. Hiyo ni nguzo. Hiyo tushaingia kwenye sala. Mimi nataka yale ambayo hatujaingia kwenye swala, ndio shurut, kwamba bila ya hayo huwezi kuswali. Huna tahara, waweza kuswali? Hiyo ndio sharti. Waweza kuswali kama hukuelekea kibla? Hiyo ndio sharti. Waweza kuswali uchi? Hiyo ndio sharti. Waweza kuswali bila ya nia? Hiyo ndio sharti.
Kwa hivyo uweza kusali bila time kuingia. Kwa mfano magharibi haijaingia sasa, useme nitakusali magharibi, yawezekana? Okay, hizi ndo zinaitwa sharti. Niulize swali moja haraka haraka hapo. Waweza kutawadha ukiwa uchi?
Anachanganya watu.
Mimi nawaachia nyinyi mshindane sasa. Wanaosema waweza kutawadha waonyeshe mkono. Sikiliza, sikilizeni. Sisi hapa twasoma, hatupigi kelele. Mwajua kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sallu ala Muhammad. Tayib. Wanaoona kuwa waweza kutawadha ukiwa uchi, huna nguo ukatawadha, wanyoshe mkono juu. Wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hawa watu saba wasema waweza. Nane yule, watu wanane. Ha? Ha? Ndio nakuuliza wewe uko mkao gani wewe? Huwezi kutawadha huko. Huwezi. Sio uwe, muuliza dini. Haya, haya, sawa. Haya. Okay. Mbona funguka funguka hiyo? Haya, na wale wasema huwezi, wanyoshe mkono juu. Wale wasema huwezi. Mbona ni mmoja tu?
Uchi.
Mbona na wale huwezi wamekuwa ni mmoja tu na wengi hawakunyosha pale mwanzo? Haya, wale ambao hawako huku wala huku, nyoshe mkono juu.
La ilaha illa.
Haiwezekani.
Hawajui.
Haiwezekani, lazima iwe nyote mkubaliana basi. Kwa hivyo nyote mkubaliana tuweza kutawadha mtu akiwa uchi. Nyosheni mkono nyote basi. Hawana, kuna watu hawakuonyesha mkono hapo. Hamjaelewa? Okay, haya sawa, ni sawa, ni haki yenu. Maanake mtu hafai kujibu swali kama hajaelewa. Swali liko hivi, dada yangu, sina nguo kama nilivyozaliwa vile, chooni tena, naweza kutawadha? Basi wale wasema naweza, mimi siwataki. Wale wasema huwezi kutawadha, onyeshe mkono. Mama sema haiwezekani, eh? Mama wawili, mmoja wawili, haiwezekani. Na wewe watatu. Nyie hamjui kama siku zote wachache ndio wanaoshinda? Wachache ndio wanaoshinda kila siku. Sasa sikilizeni. Sasa wale wanaosema ha? Ndio mimi naja hapo. Wajua kutawadha ni kuondosha hadathi ndogo, kuoga ni kuondosha hadathi kubwa. Zote ni ibada. Ile kubwa uweza kuifanya bila kuwa huko na nguo zako, si mpaka uvue nguo zote. Sasa ikiwa ile kubwa imewezekana, kwa nini ndogo isiwezekane? Kwa hivyo mimi nimewachengesha kidogo, takuwaona mwasoma nyinyi, waweza kutawadha ukiwa huna nguo. Almuhim, hizo ndizo shurut hatuliyoyataja, yanaitwa shurut, yako nje ya swala. Bila ya kusoma hatuwezi kufahamu. Umetawadha mathalan, ukitoka nje mtoto wako amefanya haja kubwa, usione wewe, ukaingiza mguu wako pale, ukakanyaga kile choo, utakwenda kuosha uende ukaswali ama utakwenda kutawadha tena? Wanaosema kutawadha tena wanyoshe mkono juu. Kwa hivyo nyote mmekubaliana hivyo. Wanaosema utaosha tu uende ukaswali, muna hakika? Kwa hivyo ina maana ukitawadha ukapatwa na najisi lazima uende ukatawadhe tena. Una hadithi yoyote inayotegemea hilo au aya?
Au mwajisemea tu kwa akili zenu? Okay, haya basi nyote mmekosa. Nitawadhe tena ya nini? Nimefanya lipi la kuharibu udhu? Okay, ndio ni najisi, lakini sijakwenda haja ndogo, sijakwenda haja kubwa, sijatokwa na upepo, sijashika mwanamke nikastarehe naye, sijakula nyama ngamia, sijafanya. Akhi, imeniingia najisi.
Safisha najisi.
Mimi nitasafisha najisi tu basi nikaswali. Nitawadhe tena ya nini? Sijamsafisha mtoto, sijashika maana yake sehemu zangu za siri kwa mkono wangu. Nimekanyaga mguuni mimi. Ha?
Wasiwasi.
Hawa wasiwasi wako wewe. Naam? Katika mguu wako? Sijakufahamu. Kwani katika mambo yenye kuharibu udhu ni kukanyaga najisi? Sasa ha?
Ndio safi.
Si utasafisha? Mbona utawadhe tena?
Sasa
Mimi mambo wasiwasi msiniambie. Na ukisafisha, okay, ukitumia mkono sisi sasa, okay, tumeambiwa sisi mkono wetu ukishika najisi lazima tutawadhe tena.
mikono pia safisha.
Kwa mahali gani? Nawaqidhul wudhu iko hiyo. Tusemeni kama nawaqidhul wudhu, mambo yenye kuharibu udhu sio mkojo, kukojoa semeni, sio mkojo.
Mkojo huo. Kuja
Kukojoa, kwenda haja kubwa, kutokwa na upepo, kushika tupu yako ya mbele ama ya nyuma, sawa yako ama ya kumuosha mtoto, kumshika mwanamke labda ukamkisi ama ukamshika kustarehe. Haya ndio mambo yenye kuharibu udhu, sio? Iko imetajwa kwamba ukishika najisi udhu umeharibika. Naam. Alayhi salam. Kwa hivyo itakuwa wewe umetawadha kwa sababu umegusa tupu, sio kwa sababu umesika choo. Kwa hivyo ukiulizwa mwenye kuharibu udhu ni nini, usiseme choo au mkojo, sema kukojoa, lakini si mkojo au maana kushika ile sehemu au ukamshika mwanamke kwa kutaka kustarehe naye, hivyo hao ndio mambo udhu wako umeharibika.
au kushika.
Wengine wakaongeza kwa mfano umekula nyama ya ngamia. Ni masala ya khilaf baina ya wanawachuoni, lakini labda iko lakini
Kulala bila kumakinisha makalio.
naam, ama kulala, ukalala usingizi mpaka hujijui wewe tena, udhu pia umeharibika. Tumeelewana? Lakini ukikanyaga choo huna haja kutawadha tena, wewe utakwenda utaosha ile najisi, utaendelea na kwenda kuswali na udhu wako, udhu haujaharibika. Tumeelewa? Sasa mimi nawafanya hii ni changamoto kuwafahamu, msome, sio kuwa nataka kurefusha muhadhara. Mimi maneno yangu nishamaliza. Mimi mada yangu tu ilikuwa nataka kuwafahamisha umuhimu wa kusoma. Nimeanza na kuwafahamisha umuhimu wa kusoma, mjue imani yenu kwanza, wanawake mtoke katika ushirikina. Kisha nikawaambia sasa mjue na ibada zenu. Shanifahamu? Mjue na ibada zenu. Sasa hapo angalia, mmejua jambo leo, labda mngefanya israfu za maji kila siku. Sasa leo mmefahamu kumbe ukiingiwa na najisi aidha kwa bahati mbaya ama ukasafisha nini, hii haiharibu udhu.
Nainua mkono sana.
Naam. Sasa nisichomaliza muhadhara, nitatoa nafasi ya maswali inshallah. Haya. Mfano? Ndio mtoto sasa amekukojolea wewe, safisha pale mahali palipoingia mkojo. Kama utamsafisha yeye sasa, hapo udhu utaharibika. Lakini amekukojolea ukamwambia mwanao Fatima, shika ndio ukamuosha, wewe na udhu wako hutohitajika kutawadha tena, utaosha ule mkojo pale kwenye ile nguo na ile sehemu na udhu wako wewe. Umeona ngumu kukubalika hii, ha? Ndio elimu hiyo basi. Mwenye elimu ana nuru, yajua mambo.
Na kama hujui sasa, bado ndo akili ya teta, sema ah, itakuwaje, lakini itakuwaje? Lakini hiyo ndio elimu. Naam.
Na swali hapa kuhusu upande wa shirki.
Haya.
Kuna wale wanawake Waislamu ambao waenda kanisani
Wanawake kwa bora
wakaenda kutaka msaada, na kule yule pasta husema Yesu atakuponya. Hiyo si katika shirki ama?
Abid.
Ikiwa yule mwanamke aliyekwenda iwakubali kwamba Yesu atamponya, akakubali hilo, maana kwa maana nyingine amekubali imani ya Wakristo.
Maswali kwa ubora.
Imani ya Wakristo, Yesu ni Mungu ama Yesu ni mwana wa Mungu. Na sisi Waislamu imani zote mbili twazipinga. Sisi tunasema Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. Sasa wewe ukienda ukaombewa na ukaridhika kwamba Yesu anaweza kukutatulia matatizo yako, hiyo ni shirki. Lakini swali mimi liko hapa, ile habari tuliyoona ni kweli? Nani mwenye hakika 100%?
Mimi upande wangu naona labda anataka kule, yani kutukandamiza tuseme. Unajua mtu anaweza tu chukua ninja akafunga na akasema mimi Hadija, mimi fulani. No, alafu tukachukulia ni ukweli.
Hivi ndio tunataka wanawake wenye akili kama hawa.
Ila tuwe na imani.
Isiwe kile kitu kidogo sisi twakubali, tuamini.